Alfatah Islamic Production Dawa ni taasisi ya Kiislamu iliyoko Zanzibar ambayo hujishughulisha na mambo mbalimbali ya kijamii katika imani kama mihadhara ya Kiislamu, midahalo ya kidini na kijamii, makongamano, filamu, vipindi mbalimbali, matangazo ya biashara ya sauti na ya picha na kadhalika. Katika makala hii, Alfatah Islamic Production Dawa imekuandalia makala ambayo itakufanya ujisikie mwenye bahati na mwenye kujaaliwa kuwepo katika mazingira uliopo sasa. Katika makala hii, Alfatah Islamic Production Dawa imekuandalia makala ambayo itakufanya ujisikie mwenye bahati na mwenye kujaaliwa kuwepo katika mazingira uliopo sasa. Msimulizi wako ni Mbwana bin Ali bin Siddiq. Karibu twende pamoja, kwani hapa utapata fursa ya pekee ya kujionea kwa macho yako utofauti wa maisha ya mwanadamu katika safari yake ya maisha hapa duniani. Alfatah kama taasisi iliguswa na kupata fursa ya kutembelea katika moja kati ya vijiji vilivyoko pembezoni mwa kisiwa cha Unguja kijulikanacho kama Mbuyutende Matemwe, ambako ilijifunza mengi ambayo hapa nawe utapata fursa ya kujifunza mengi hali kadhalika. Lengo na madhumuni ya ziara hii ni kuona hali halisi za madrasa za Kiislamu zilizoko huko na uhalisia wa maisha ya wanavijiji hawa wa Kiislamu. Tulianza na moja kati ya vijiji kadhaa vya kijiji hicho kiitwacho Kijambani katika kijiji cha Kijini, ambako tulikutana na mwenyeji na mkazi wa eneo hilo ajulikanaye kama Bwana Nyange Haji Faki. Yeye ni mwalimu wa madrasa ya Huba ambaye alitupa historia fupi ya madrasa anayofundishia.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak.
Mimi naitwa Nyange Haji Faki, niko Kijini, maeneo ya Kijambani, ni mwalimu wa madarasa hii, madarasati Kuba. Tuko walimu kama wako chini yangu kama watatu, na harakati zetu ndo kama hizi mlizokuwa watazamaji mnavyoziona kwamba tuko duni. Madarasa yetu ndo kama hivi ilivyo, hatuna chuo, tunasomea mnamo miti kama hivi, ikinyesha mvua tunaondoka, inakuwa madarasa haipo. Na madarasa hii tumeanzia tarehe 2 mwezi wa 4 2010, na tunao wanafunzi 50, kati yao 50 wanawake 30, wanaume 20. Wako katika masahafu wanaume 4, waliobakia wote katika juzu.
Naam. Hali hii ya madrasa kama tulivyoishuhudia, labda unafikiria ni uwezo, ni kutokuwa na uwezo kwa wanakijiji, hasa nini ambacho tukipelekea zaidi wanafunzi wasome katika mazingira duni na mazingira hatarishi kama tulivyoona?
Kutokana na uwezo wa wazee, maisha kama unavyoyaona, maisha magumu. Mtu kile labda cha kutwa nzima anaweza labda akapata kama mara mbili au mara moja. Sasa ndio kama maisha unavyoyaona, maisha ni gumu.
Tukijaribu kuangalia upande mwingine, umesema kwamba wakati wa mvua inakuwa masomo hayasomesheki kutokana na changamoto zenyewe, na sasa hivi ndio tunaona mvua hizi zipo. Je, wakati wa mvua nini ambacho kinachofanyika hasa?
Wakati wa mvua tunakuwa tunawaruhusu asubuhi waende zao mpaka mvua itapomalizika, tunakuwa tunawaweka tunasomesha.
Kuona unamaanisha kwamba watoto wao hupata likizo ama mapumziko msimu wa mvua?
Inatokea kwa sababu ya mvua. Ikiwa jua jingi tunapata wanafunzi kidogo, wanakuwa wengi, tunakuwa tunao muda mrefu.
Na je, sasa swala hili tukiliangalia kwa ukina linaonyesha wazi kwamba kufungwa kwa madrasa wakati wa mvua ni swala ambalo pia linapelekea wanafunzi kutokuwa na maendeleo. Hali hii ya madrasa nini unachoambia watazamaji na Waislamu juu ya kuweza kuziboresha na kuzitembelea madrasa za Kiislamu hasa vijijini?
Hali ya madarasa, ninaambia wapenzi watazamaji kwamba watu angalie, waiangalie madarasa yetu kwamba tuko duni. Kama wako wakandarasi au wawekezaji, tunaomba waje watutembelee katika madarasa yetu hii.
Tukiwa bado katika kijiji cha Kijambani, tulikutana na mzee aliyejitambulisha kwa jina moja tu la Mzee Haji. Pamoja na kueleza yaliyomo, pia alitoa malalamiko yake.
Wito wangu waje watuangalie na watusaidile, watutengenezele madarasa yetu iwe kama ya watu.
Na kwa upande mwingine pia tuna wawakilishi, tuna wabunge. Wewe kama mtu mzima hapa kijijini, nini wito wako pia juu ya kuweza kuomba viongozi wetu nao wasaidie upande wa madrasa za Kiislamu?
Hawa wana uzito wa kutusaidia. Hawa wabunge wawakilishi hawatupitili.
Pamoja na kueleza yaliyomo, pia alitoa malalamiko yake.
So, kama unavyoona tuna uzito zaidi, pa kukaa hatuna, wanafunzi hawana pa kukaa, shida moja kwa moja. Na tunaomba na misahafu tuletewe, juzu tuletewe. Hii ndio kazi yetu sisi tunaomba, na tutengenezewe kibanda, tusaidiwe. Hali ngumu kama unavyoiona hiyo.
Wana tushatia chuoni kusoma, hela shida yao hapa pana nini, hatuna nyumba, hawana vibanda, na alafu wana vuya hapa ikanyesa hawendi popote kusoma, hana goma. Na shida yetu siye mambo mengi, maji hatuna, hatuna vibanda, na shida zetu tu wagonjwa sie makoyo. Twataka tusaidiwe, mutusaidile kina mababa. Tandu twataka mutu utole ati shida zetu ndio hizo, nguo hawana na chakula shida.
Ndugu mtazamaji, hapa utaona ni kwa kiasi gani wazee wetu pamoja na kuwa katika mazingira magumu ya maisha bado wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wao Subhanahu wa Ta'ala na kuwashajiisha watoto wao kujifunza Qur'ani tukufu na kuijua dini yao adhimu ya Kiislamu na kuwaombea misaada ili wasije kata tamaa ya kuendelea na mafunzo hayo muhimu. Baada ya kupata maelezo mbalimbali kuhusu maisha na hali ya jitihada zinazochukuliwa na wakazi hao juu ya dini yao ya Kiislamu, tulitembelea madrasa mbalimbali na kujionea wenyewe hali jinsi ilivyo katika madrasa hizo katika kijiji cha Kikwajuni Matemwe. Ni kweli tulijionea wenyewe jinsi hali ilivyo ngumu. Madrasa hii si jengo rasmi, ila ni mti ambao chini yake ndipo ilipo madrasa hiyo ijulikanayo kama Madrasa Kamaria yenye umri usiopungua miaka 15 tangu kuanzishwa kwake. Mwalimu msaidizi wa madrasa hiyo ambayo pia iko katikati ya njia mbili zipitazo watu kwa miguu kwenda na kurudi, naye alitupa historia ya madrasa hiyo kwa ufupi.
Umaskini na mazingira, hatuwezi kujenga chuo na sisi ni maskini. Sasa kama upo msaada kutusaidia, mtusaidie viongozi, waziri, kwa kila kitu mtusaidie, mtujengele chuo, misahafu, mtuile kwa kila kitu.
Na je, ni muda gani sasa mnafundishia watoto wa Kiislamu chini ya mti huu?
Kama haipungui mwaka 15 hivi tupo hapa hapa.
Lakini pia alitumia fursa hiyo kuwaomba Waislamu wenziwe na hasa wale wenye uwezo kuwasaidia ili waweze kuboresha madrasa hiyo na hatimaye waweze kujipatia elimu hiyo ya dini.
Haya, mwalimu, changamoto ziko nyingi bila shaka, na we mtazamaji unaangalia vipindi vya Alfatah Production da unaona hali hii kwa kweli, hali ya kusikitisha na hali ya kutoa machozi kwamba watoto wanasoma katika mazingira magumu, hawana hata banda basi la kuweza kujihifadhia wakati wa jua kali na wakati wa mvua, swala ambalo linapelekea madrasa hii ifungwe, na kama unavyoona watoto hali zao, wengine hawamiliki hata msahafu, wanasoma kwa mazingira magumu kabisa kabisa. Labda mwisho kabisa, mwalimu, nini wito wako sasa kwa Matajiri, kwa Waislamu, kwa Wasamaria wema, kwa watu wenye uwezo juu ya kusaidia madrasa hizi za Kiislamu.
Madrasa hii kwa navyoomba mi tusaidiwe sana, tujengewe chuo, tutiliwe kwa kila kitu.
Madrasati Suifat Munawwara tulikutana na mwalimu Mtumwa Mgeni. Yeye alitueleza mengi mazuri ya mafanikio, lakini changamoto huwa hazikosekani. Hakuwa na hiana kuziweka wazi, ikiwa ni pamoja na kuomba Waislamu, lakini pia serikali iwaangalie kwa jicho la huruma.
Hali ya madrasa yangu naona kidogo kidogo kwamba watoto hasa watoto wa kiume ni wahaba, kwamba yani mtoto wa kiume akapata kunyanyuka kidogo, basi kutaona wanaingia michakani huko, kazi yao bari ya ndege ndege tu, tena kishapata ndege angalau watoto wa kike hijambo utaona.
Tukiachana na madrasa yako, hali halisi hapa ya vyuo vya Qur'ani hasa vina hali gani?
Hali yao kama hichi hapa ndo hali yake kama hiyo, lakini ukienda na vyuo vingine basi mimi taona bora kama niko peponi kuliko vyuo vya wenzangu. Nawaomba wale matajiri na wanaojiweza basi watusaidie.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoweza kuona hali za maisha ya wanakijiji, makazi yao, changamoto zao na hali za madrasa zao jinsi zilivyo, kabla ya kuondoka katika kijiji cha Kijini, tulibahatika pia kuzungumza na mzee mmoja ajulikanaye kama Mzee Mosi Haji Faki, ambaye naye alitueleza kuhusu hali halisi za misikiti kijijini hapa, ambayo nayo pia tuliitembelea na kujionea wenyewe.
Msikiti wetu kwanza hauna bati wala hauna kitu haina chochote isipokuwa mvua zikanyesha pale, pia kwenda kuswali mule, ina maana hatuendi isipokuwa tunaswali ndani ya nyumba zetu. Kwa ajili kwa kuwa ndo pa ndani ya msikiti ukaja ukende mazingira yake halingani na kwenda kuswali ndani ya msikiti kwa hali ya mvua. Kwa hivyo tunaomba wafadhili waje utizame msikiti wetu wa Makunge. Kwa hivyo waje watuwezekele, watutilile madirisha, watuletele vifaa vya kuswalia. Kwa hivyo tunaomba waje.
Naamini Alfatah kukutembeleeni ni hatua ya kwanza sasa kuweza kuonekana kwa hali zenu katika jamii ambayo tunaishi ndani yake. Je, wewe nini umejisikia leo kituo hiki kuweza kukutembelea?
Mimi kwanza baada ya kuja kukututembelea hapa na Mungu atusaidile, kwa hivyo itakuwa vizuri sana kwa wakati mtakuja tutitembelea hapa, itakuwa Mungu atatujalia na wafadhili waje.
Mbele yako hapa pana msikiti, lakini ni msikiti huu kama tunavyoona hapa ni msikiti wa makuti. Na naamini hapa ndipo unaposalia kwa sababu uko jirani na msikiti huu. Je, labda nini wito wako kwa Waislamu wenye uwezo juu ya kuweza kusaidia mazingira kama haya, sehemu za ibada ambazo ziko katika mazingira magumu? Tuna msikitini wa makuti, labda ulikuwa na wito gani?
Bana, msikiti wa makuti huo tumeujenga kwa kifamilia, tumechangishana ano 1000, ano 2000, ano 3000, ano 500, ano shilingi 100 kanatoa. Yani tukunanunua makuti Mkwajuni, kunanunua makuti pale, kuna majukwaa yale tukanunua, tumejenga fashion yetu, tumewanganga mawe, tumetafuta mabusati yale, imetosha paka.
Na hebu tuambie sasa, je, msikiti huu ambao tunauona pia kuna nafasi ya wanawake, unakidhi mahitaji ya watu hapa?
Nafasi po wanawake wengi sana, wengine wanaswali nje kule, wanaume wengine wanaswali nje, maana siku nyingine msikiti unajaa na ni tafrani.
Ndugu mtazamaji, kutokana na uduni wa miundombinu ya barabara, Alfatah Islamic Production Dawa ililazimika kutumia usafiri wa baiskeli kwa mwendo wa takriban kilomita 3 kutoka kijiji cha Kijini kwenda Mbuyutende, ambako huko tulitembelea madrasa mbalimbali ili kujionea jinsi hali ilivyo katika kijiji hicho.
Tukiwa katika kijiji cha Mbuyutende, kitongoji cha Makunge, tulibahatika kutembelea madrasa ya watu wazima iliyopo kijijini hapo, ambapo tulizungumza na mwalimu wa madrasa hiyo, Bi Tamima Haji Simai. Yeye alitueleza mengi yanayohusu madrasa hiyo na kama zilivyo madrasa zote, naye pia alitutajia changamoto zinazoikabili madrasa hiyo na kutaka kupewa msaada ili kuboresha madrasa hiyo.
Kwa kweli madrasa yetu mnaiona hali yake kama hii, tunahitaji mambo aina mbalimbali. Yaani madrasa hii ya Makunge tunataka tukae mahali mwa kuendesha madrasa yetu, yani tusome uzuri.
Mwalimu, tuko ndani ya madrasa hii. Madrasa hii kama tunavyoiona haina mlango, haina dirisha, hata bati hakuna pia. Je, wanafunzi wa mama zetu watu wazima ambao naona wako hapa nao, haya mazingira haya wanasoma vipi nayo?
Wanasoma, tunakaa humu juu ya matofali kama haya, juu ya mawe humu. Wanakuja walimu wasaidizi wanatusaidia kwa kweli. Mimi elimu yangu kidogo, wanatoka walimu aina mbalimbali wanakuja wanatusaidia, wanakaa humu humu. Ikisha madrasa hii, siku za mvua zikinyesha mvua, tunatoka humu ikiwa tumo ndani tunaenda zetu. Wito wangu kwa wafadhili, na waomba waje watusaidie madrasa kama hii, watutafutie vifaa aina mbalimbali vinavyohusika na madrasa hii, watuwezekee mabati tupate pa kujibaza, watutilie kama milango, madirisha na vifaa aina mbalimbali.
Ukilinganisha na kijiji cha Kijini, Mbuyutende ni kubwa kimazingira, na hapa tunakutana na madrasa ya akina mama ijulikanayo kama Madrasa Ibtidaiya iliyoko Kidikoni. Madrasa hiyo nayo si rasmi kama zilivyo baadhi ya madrasa nyingine. Wanafunzi wanakaa nje uwanjani, na si kwamba wameamua kukaa hapa,